Neno la Mungu linasema hivi: Shetani mwenyewe huwa ana tabia ya kujigeuza afanane na malaika wenye nuru. Hataki kujionyesha ubaya wake, anajigeuza afanane na malaika wa nuru, malaika watakatifu. Kwa hiyo na watumishi wake huyu shetani amewapa uwezo huo huo, wanajigeuza wafanane na watumishi wa Mungu, watumishi wa Yesu Kristo, wafanane na mitume wa Yesu Kristo, wafanane na wachungaji waaminifu wa Yesu Kristo, ili wapate kazi ya kuharibu. Kwa hiyo watumishi wa Ibilisi wanajiita ni Wakristo. Watumishi wa Ibilisi wanajiita wao ni watumishi waaminifu wa Yesu Kristo, wametumwa na Yesu Kristo, lakini kweli wametumwa na Ibilisi kwa jina la Kristo. Hivi ndivyo alivyofanya Dathani na Abiramu na Kora zamani za Musa. Hawa watu, Kora amekusanya kundi kubwa, amelidanganya, anasema mimi ni mtakatifu. Kora, Dathani na Abiramu wanasema sisi ni watakatifu. Mungu anasema na sisi, hasemi na Musa tu, hasemi na Haruni tu, hawa wanajiinua tu. Watu wakawaamini, wakaliacha neno la Mungu kwa Musa. Sasa wanamwamini Kora, wanamwamini Dathani, wanamwamini Abiramu. Sasa kundi la Israeli likagawika. Wanahubiri nini huku? Wanahubiri maziwa na asali kutoka Misri, kama anavyosema Dathani. Misri kuna maziwa na asali, Misri kuna matikiti, kuna matikiti na matango na vitunguu swaumu na samaki na nyama. Hatuwezi kubaki hapa na wewe Musa unatulisha mana tu, tumeikinai hii mana. Sasa kundi la Kora, injili yao wanasema maneno yao waliopewa na Mungu ni matikiti kutoka Misri. Kwa hiyo wameyageuza haya kuwa kama ndiyo neno la Mungu, lakini ni neno la Ibilisi. Mwisho Mungu akawameza kwa ardhi, akafungua ardhi akawameza, walikufa wote. Kwa nini? Walijigeuza kuonekana kama ni watumishi wa Mungu waliotumwa na Mungu, lakini hawajatumwa na Mungu. Kora, Dathani, Abiramu walijifanya kama watumishi wa Mungu, lakini sio watumishi wa Mungu. Walijiita watakatifu, lakini kumbe ni wenye dhambi, waasi, wapinga Kristo. Walijiita wana neno la Mungu, kumbe wana neno la duniani la kuvuruga neno la Mungu. Wanaikataa maana ambayo inawakilisha Yesu Kristo. Sasa wanataka matikiti ya kuzimu ambayo ndiyo maneno ya dunia hii yanapendwa na wengi. Mtume Paulo anatuambia katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 12 hadi wa 15. Tusome mara moja. Neno la Mungu linasema hivi: lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Anaendelea anasema, mstari wa 15, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Duniani sasa hivi Wakristo wameinuka, wachungaji wa kila aina, mitume wa kila aina, manabii wa kila aina, wengi kuliko wote wanasema wao wametumwa na Kristo.
Wote wanasema sisi ni watumishi wa Kristo, wote wanasema sisi ni wacha Mungu watakatifu, tumetumwa na Yesu Kristo kuhubiri Injili, na wote wanahubiri Injili. Lakini ukitaka kuwajua hawa watu sio watumishi wa Yesu Kristo, angalia mafundisho na Injili wanayohubiri. Wanahubiri matikiti ya Misri, wanahubiri matango ya Misri, wanahubiri maziwa na asali ya Misri. Hawahubiri mana inayotoka mbinguni iliyoshushwa na Mungu akatupa sisi tule hiyo kwa ajili ya uzima. Hawahubiri mana iliyotoka mbinguni, wanahubiri matikiti na matango, kama vile waasi walivyotokea zamani za Musa katika sura Hesabu sura ya 16, ndivyo sahivi walivyotokea waasi. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 16 utamkuta Kora, Dathani na Abiramu na kundi lake wameasi, wameenda kinyume na Musa, wanaenda kinyume na Haruni, wanasema na wao ni watakatifu, lakini ni waasi. Mungu aliwaua kwa kupasua ardhi, aliipasua ardhi wakamezwa. Leo ni hivi hivi, watumishi ni waongo sana. Ukitaka kuwaona watumishi hao wanahubiri nini, angalia injili ya Yesu Kristo na kile wanachokihubiri ni vitu viwili tofauti. Wanahubiri fedha na mali, hawahubiri mwili wa Kristo, hawahubiri damu ya Kristo. Wanasema wametumwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuja hakuonyesha fedha na mali kwamba hii ndiyo injili yake, alionyesha mwili wake na damu yake. Yohana sura ya 6 anasema hiki ndicho chakula kitokacho mbinguni Mungu alichokipa ulimwengu kwa ajili ya uzima wa milele, mwili wangu na damu yangu. Watu hawa ukiwaangalia, ni kweli, ukiwaona unasema ni watumishi wa Mungu, wana act, wanajua kuact, lakini angalia wanachokihubiri ni mambo ya dunia. Wanahubiri mambo ya dunia, mambo ya mwili ya dunia ambayo hayawezi kuokoa roho, hayawezi kumfanya mtu awe mcha Mungu. Wanaacha kuhubiri mana iliyotoka mbinguni, hawawezi kusema katika